Hii ni listi ya mastaa ambao wamependeza sana kwa wiki hii hapa. Unafahamu kwamba sasa hivi mastaa wanazingatia sana swala zima la muonekano, si ndio? So Kajala Frida ni mmoja kati ya staa ambaye amependeza sana, na huu ndo muonekano wake wa siku ya leo, na leo alienda kanisani, yani kama kawaida. So huu ndo ulikuwa muonekano wake, na moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuzungumzwa sana kwenye huu muonekano wake ni namna ambavyo ili gauni limemkaa kinoma noma, yani kama shepu imekuja kuonekana vizuri sana, yani kiufupi ameonekana yupo vizuri sana sana. Na hili vazi lake watu wamejiuliza ni fundi gani ambaye amelidesign hili vazi lake, cause limemkaa vizuri kabisa. Na Kajala hii ni wiki ya tatu mfululizo anaonekana anaingia kanisani. So watu hiki kitu wamekuja kukizungumzia sana kwamba sasa hivi Kajala anazingatia sana swala la kusali na kwenda kanisani kila Jumapili. Man, so huu ndo ulikuwa muonekano wake Kajala Frida, and of course kama nilivyokuambia amependeza kinoma noma, yani kwenye wiki hii hapa, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala. Kama kawaida yake sasa hivi amekuwa ni mrembo ambaye anaenda sana kanisani na mama yake, na huu ndo ulikuwa mtoko wake siku ya leo. Of course mtoko ambao watu wengi sana wameuzungumzia na watu wamependa namna ambavyo Paula Kajala amevaa, si ndio? Yaani huu ni mtoko wake wa siku ya leo, na kigauni fulani hivi cha kawaida sana, yani unajua gauni ambacho anaweza kuvaa mtu yoyote na sehemu yoyote, cha kiheshima sana, si ndio? So watu wengi wanazungumza kwamba Paula sasa hivi amekuwa, yani akili yake imekuwa, vile vitu ambavyo tumezoea kumuona Paula anafanya sasa hivi havifanyi tena. Ukipita kwenye peji yake utaona ametulia sana Paula Kajala, si ndio? So hule ni muonekano wake ambao nimekuonesha siku ya leo, muonekano ambao watu wengi sana wameuzungumzia na wamesema kwamba Paula alipendeza kinoma noma, ni ambaye amekuwa anafuatana sana mama yake sasa hivi wakienda kanisani wote kwa pamoja. Unaonaje huu muonekano wa Paula Kajala pia ambaye ametoka nao siku ya leo? And of course kama unavyosikia watu wanavyosema amependeza kinoma noma. Wewe unaonaje? Niandikie hapo kwenye sehemu comment. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapo tunaenda kumtazama. Ukiachana na penzi lake ambalo lina make headline sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia Hamisa Mobetto. Tuzungumzie kuhusiana na muonekano wake wa wiki hii hapa. Huu ni moja kati ya muonekano ambao yani alipendeza kinoma noma. I don't know huu muonekano naweza nikaupa jina gani, lakini kuanzia staili ya ushonaji, designer alio design hili vazi na namna ambavyo limemkaa vizuri sana. Limemkaa vizuri kinoma noma. And of course rangi pia ya hili vazi ilikuwa ni rangi ya kitofauti. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Hamisa Mobetto ambao amelinki nao wiki hii hapa, of course, na watu wengi walikuja kuzungumza kwamba Hamisa kweli ni mtu wa fashion, yani kweli vazi ambalo amelivaa amewaacha watu wengi sana midomo wazi, yani kwa namna ambavyo amependeza, si ndio? So ni muonekano fulani hivi amazing kabisa wa Hamisa Mobetto ambao tumeushuhudia kwenye hii wiki, na ameamua kutuua na muonekano kama huu, si ndio? Wewe unaonaje pia huu muonekano wa Hamisa Mobetto ambao umetrend sana na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kwa wiki hii hapa? Niandikie kwenye sehemu ya comment hapo. Nafahamu kwamba Hamisa sasa hivi amejipata kinoma noma ni kwenye mahusiano yake, watu wanasubiria ndoa tu, si ndio? So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye ameingia kwenye hii listi siku leo na tumeutazama muonekano wake wa wiki hii hapa. Tukaende mpaka nafasi inafuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu as usual. Unafahamu kwamba Wema ni moja kati ya warembo ambao tumebarikiwa yani kuwa nao hapa Bongo, kuanzia muonekano, maumbo and everything kutoka kwa Wema ni sawa. Na huu ndo ulikuwa muonekano wake wa wiki hii hapa. And of course unajua sasa hivi yupo Mpweke, Whozu yupo Mtwara. So design fulani hivi kama alikuwa ana kaunyonge fulani hivi kuwa mbali na mpenzi wake, namzungumzia Shibaba wake, si ndio? So huu muonekano wake hapa ulikuwa ni amazing kabisa, and of course Watu wengi wameuzungumzia kwamba Wema ameonekana vizuri sana, ameonekana vizuri sana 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 ni kwenye huu muonekano, na hii filter ambayo alitumia hapa ilimchukua vizuri kinoma noma, na alivaa white fulani hivi amazing kabisa. Ni unajua Wema sasa hivi anavaa simple sana na anapendeza. Unajua muogope sana mtu ambaye anavaa simple na anapendeza, ndio kama Wema Sepetu ambaye anavaa simple na anapendeza kichizi yani. So Wema ameingia kwenye hii list siku ya leo na tumemtazama hapo. And of course tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama. Huu ndo alikuwa muonekano wa Gigy Money of course kwa wiki hii hapa, na alikuwa anaondoka, alikuwa yupo airport anaelekea Zimbabwe, Zambia of course, ndio. So Gigy Money bwana, wiki hii hapa nazungumzia Jumapili ya leo, ajaenda kanisani. Unajua tumezoea kumuona Gigy Money alishaanza ratiba za kwenda kanisani kila Jumapili, lakini wiki hii hapa amepata dharura kidogo, yupo Zambia kwa ajili ya show ambayo anaifanya huko, na huu ndo ulikuwa muonekano wake, muonekano fulani hivi wa pink. Unafahamu Gigy Money mwili wake unakubali sana nguo yani.
Mambo. Thank you. Lonely
So hiyo ilikuwa ni safari yake Gigy Money kuelekea huko Zambia.
Zambia and this guy is. Oh, have you seen my Amarula. So soon I felt like Amarula. You come in the money. Of course I will.
Noma sana, huyo ni Gigy Money ambaye ameingia kwenye hii list pia na tumemtazama hapo, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper pia kama kawaida, na huu ni muonekano wake ambao ameupigilia siku ya leo, muonekano fulani hivi simple sana, lakini amependeza kinoma noma. Nimependa namna ambavyo amejifunga hiko kitambaa, nimependa namna ambavyo amevaa miwani na hiyo black, yani style fulani hivi ya black, si ndio? So ilikuwa ni black day kwa Jacqueline Wolper. Unaonaje huo muonekano wake? Niandikie hapo kwenye sehemu comment. Naye pia ameingia kwenye hii list siku ya leo, tumemtazama hapo. Hao ni mastaa ambao wamependeza sana kwa wiki hii hapa, na kama kawaida mastaa huaga wana utaratibu wao, yani wa kuvaa na kupendeza. Tumetazama hapo of course. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment ni saa gani ambayo umeona mpendeza zaidi kwenye hii listi siku ya leo. Mpaka wakati mwingine tena, subscribe and make sure to turn on alama ya notification kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Jacqueline Wolper, unaonaje huo muonekano wake? Niandikie hapo kwenye sehemu comment. Naye pia ameingia kwenye hii listi siku ya leo, tumemtazama hapo. Hao ni mastaa ambao wamependeza sana kwa wiki hii hapa, na kama kawaida mastaa huaga wana utaratibu wao, yani wa kuvaa na kupendeza. Tumetazama hapo of course. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment ni saa gani ambayo umeona mpendeza zaidi kwenye hii listi siku ya leo. Mpaka wakati mwingine tena, subscribe and make sure to turn on alama ya notification kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.